Bwana mtazamaji, bango kubwa linasoma Tanzania Comedy Awards TCA, tuzo za mara ya kwanza kwenye historia ya sanaa za ucheshi Tanzania zinakwenda kufanyika siku ya Valentine Day tarehe 14 mwezi wa pili. Lakini yale mbele yetu ni sehemu ya wadau wakubwa wa sanaa ya ucheshi, lakini yeye pia ni mwanasanaa kabisa ucheshi ambaye kwenye mitandao ya kijamii bila shaka na ukisikia Mzee Shayo basi ndo tunaye Mzee Shayo hapa. Bwana, kwanza Mzee Shayo, heri ya mwaka mpya.
Asante, nashukuru sana na kwako pia ndugu yangu.
Bwana, shukrani sana. Na kizuri ni kwamba tunaona sasa kiwanda cha ucheshi ama comedy Tanzania kinakwenda kupata uhuru wake tarehe 14 siku ya Valentine Day kwa kuadhimishwa tuzo za mara ya kwanza zenye thamani kubwa kwa nyinyi wahusika. Nataka uniambie umepokeaje ili jambo hasa ukiwa wewe mwana?
Nilipokea kwa furaha na limenifanya tujisikie vizuri. Limenifanya tujisikie vizuri kama mtu unaweza ukawa umefanya kazi, umepambana kwa muda mrefu, hakuna mtu anayekuambia hongera, hakuna mtu anayekupongeza. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu, tunashukuru Mungu kwa ajili ya waandaaji na kamati nzima kwa kufikiria hili swala. Ni swala zuri na sisi tumelipokea vizuri in a very positive way. Tunaenda sasa kutengeneza chachu na changamoto sasa ya comedians kutaka kufanya vizuri zaidi, na nafikiri itaongeza motisha kwa comedians kufanya vizuri zaidi, kama inakuwa kama competition, na hivyo inachangamsha game. Game imekuwa kubwa na tunamshukuru Mungu inaendelea kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema zaidi.
Nataka nisikie leo kutoka kwako. Unazaliwa ukiwa msanii. Yaani unazaliwa msanii, msanii wa ucheshi atokei tokei, anazaliwa automatically hivyo. Ni kama Mungu anaweka kipaji chake kwa mtu huyo. Kwako wewe kwenye game ya ucheshi Tanzania, nikiwa na maana comedy, ni nani ambaye alikuwa anakuvutia sana wakati na wewe unakuwa kabla hujaingia moja kwa moja kwenye sanaa hii?
Kwa Tanzania unajua kila mtu atakwambia Max na Zembwela. Wengine nimekuwa nikianza kuangalia Max na Zembwela, nikaja nikaangalia kina Bambo, Joti, Mpoki, Original Comedy, akina Mtanga, wote hao wamekuwa ni sehemu ya sisi kujifunza na kuona kwamba tunaweza kufanya. Kwa hiyo imekuwa ni transformation. Kwa hiyo watu wengi nimewakubali. But mostly mtu ambaye mimi ameni-inspire sana, ambaye mpaka leo yuko bado anaendelea kupambana na kufanya vizuri ni Joti. Hajawahi ku give up, anafanya kitu hicho hicho toka nimemjua mpaka leo nimekuja kumuona na kuwa kaka yangu. Mimi ni kitu kikubwa kuona kwamba anafanya kitu kile kile na bado anaendelea kufanikiwa kupata pesa kupitia kitu kile kile. Ni kitu kikubwa. Wengine wamedivert, wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya hivi, lakini Joti anafanya comedy bado.
Kuna sentensi inazungumzwa huko kwenye jamii ya kawaida kwamba Joti ni King Majuto wa kizazi chake. Wewe unaweza kukubalia hili kwamba ni mtu legend kwenye kizazi chake?
King Majuto ni King Majuto na Joti ni Joti. Joti ana kizazi chake. Joti bado yupo. Umeona? Joti ni generational comedian. Yaani yeye yupo, labda afe na tumuombee hivyo, tunamwombea maisha marefu. Lakini yule yupo. Yaani huwezi ukasema ni king, kizazi chake kipi? Amechekesha kizazi chake, amechekesha hichi, anachekesha, tuko naye tunapambana. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado yupo, bado he still a king.
Mapokeo wakati unachagua kuwa mwanasanaa ya ucheshi, mapokeo kwenye jamii, kwenye familia, mtaani, shuleni, chuo na kwenye maisha ya kawaida ilikuwaje mara ya kwanza wakati unaanza kuingia kwenye hii game? Watu walikuunga mkono, watu wengine wakakwambia da, huko mbona unaenda kuchoma muda?
Wale wengi walisema huko ndo wanapotakiwa kuwepo. Wengi waliniona kwa sababu toka unakuwa unajua watu wanakuona. Nilikuwa naonekana hivyo. Kwa hiyo ilipokuja kutokea nimekuja kufanya comedy, watu wengi walisema ehe, hapo ndio sehemu yake. Hamna mtu ambaye alidoubt, hamna mtu yote aliniletea changamoto. Kila mtu tu alikuwa ananitakia mema, sijapata changamoto yoyote mpaka leo.
Mbona hapo unaongea humble sana, lakini ukishika kipaza kwenye shughuli yako unakuwa mwanadamu tofauti na ninayemwona hapa. Hapa mimi naongea na Mzee Shayo, naongea na nani?
Hapo unaongea na Maxwell ambaye ndo ana produce character ya Mzee Shayo.
Hebu mlete Shayo kidogo niongee naye.
Sasa hapa sasa sipo kazini mpaka unilipe. Hauna hela. Yaani ukitaka Shayo aje hela.
Shayo ni hela.
Ni hela. Ile ni ofisi, unataka nifungue ofisi usiku saa hizi? Nishafunga ofisi.
Simba Yanga?
Mimi ni Yanga au Simba?
Ahmed Ally unamfuatilia msemaji wa klabu ya Simba?
Sijawahi kumsikia.
Ahmed Ally hujai kumsikia?
Sasa ni nani?
Msemaji wa klabu ya Simba.
Ah, Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela semaji.
Nishai kumuona. Ally Kamwe ashai kuniambia kuhusiana na huyo nani Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Ally Kamwe ananiambia sana, hata Priva huwa ananiambia sana kuhusiana na Ahmed Ally. Na yeah.
Bwana, mimi ni kocha la mwisho kabisa. Leo tunaona mlikuwa mnapigiana kura wenyewe hapo, mnachaguana wenyewe. Ile imeleta toni gani kwenye mioyo yenu kama wasanii?
Ah, ni nzuri kwamba wameanzia kwetu sisi wenyewe tuone nani ni bora zaidi yetu, kwa sababu sisi ndo tunakuwepo kwenye mazoezi, kwenye rehearsals, tunakuwepo kwenye hatua za awali za kuandaa content zetu. Sisi wenyewe, mimi nikwambie tu ukweli, tunajijua nani ni mkali, nani yuko hivi, nani yuko hivi. Na sidhani kama hata hizo tuzo zitaenda mbali sana na kitu tulichokifanya leo ni kuachia tu watu wanaopiga kura wapige kura, na mambo mengine yaendelee, lakini ni kitu cha kizalendo kuona kwamba mimi najipigia kura au nampigia kura mwenzangu. Kwa hiyo kura sisi ndio tumenomini, yani hamna mtu wa kumlaumu. Sasa wachekeshaji wamejichagua wenyewe, wamejinominate wenyewe. Kwa hiyo hapo ni kwamba serikali na BASATA na bodi ya filamu na kamati nzima wao wamejitoa kwenye lawama. Wajanja.
Kwamba Joti ni King Majuto wa kizazi chake. Wewe unaweza kukubalia hili kwamba ni mtu legend kwenye kizazi chake?
King Majuto ni King Majuto. Na Joti ni Joti. Joti ana kizazi chake. Joti bado yupo. Umeona? Joti ni generational comedian. Yaani yeye yupo, labda afe na tumuombee hivyo, tunamwombea maisha marefu. Lakini yule yupo. Yaani huwezi ukasema ni king, kizazi chake kipi? Amechekesha kizazi chake, amechekesha hichi, anachekesha, tuko naye tunapambana. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado yupo, bado he still a king.
Mapokeo wakati unachagua kuwa mwanasanaa ya ucheshi, mapokeo kwenye jamii, kwenye familia, mtaani, shuleni, chuo na kwenye maisha ya kawaida ilikuwaje mara ya kwanza wakati unaanza kuingia kwenye hii game? Watu walikuunga mkono, watu wengine wakakwambia da, huko mbona unaenda kuchoma muda?
Wale wengi walisema huko ndo wanapotakiwa kuwepo. Wengi waliniona kwa sababu toka unakuwa unajua watu wanakuona. Nilikuwa naonekana hivyo. Kwa hiyo ilipokuja kutokea nimekuja kufanya comedy, watu wengi walisema ehe, hapo ndio sehemu yake. Hamna mtu ambaye alidoubt, hamna mtu yote aliniletea changamoto. Kila mtu tu alikuwa ananitakia mema, sijapata changamoto yoyote mpaka leo.
Mbona hapo unaongea katika kipaza kwenye shughuli yako unakuwa mwanadamu tofauti na ninayemuona hapa. Hapa mimi naongea na mzee Shayo, naongea na nani?
Hapo unaongea na Maxwell ambaye ndo ana produce character ya Mzee Shayo.
Hebu mlete Shayo kidogo niongee naye.
Sasa hapa sasa sipo kazini mpaka unilipe. Hauna hela. Yaani ukitaka Shayo aje hela.
Shayo ni hela.
Ni hela. Ile ni ofisi, unataka nifungue ofisi usiku saa hizi? Nishafunga ofisi.
Simba Yanga.
Mimi ni Simba.
Ahmed Ally unamfuatilia msemaji wa klabu ya Simba?
Sijawahi kumsikia.
Ahmed Ally hujai kumsikia?
Sasa ni nani?
Msemaji wa klabu ya Simba.
Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela semaji.
Nishai kumuona. Ally Kamwe ashai kuniambia kuhusiana na huyo nani Ahmed Ally. Ally Kamwe ananiambia sana, hata Priva huwa ananiambia sana kuhusiana na Ahmed Ally. Na yeah.
Bwana, mimi ni kocha la mwisho kabisa. Leo tunaona mlikuwa mnapigiana kura wenyewe hapo, mnachaguana wenyewe. Ile imeleta toni gani kwenye mioyo yenu kama wasanii?
Ni nzuri kwamba wameanzia kwetu sisi wenyewe tuone nani ni bora zaidi yetu, kwa sababu sisi ndo tunakuwepo kwenye mazoezi, kwenye rehearsals, tunakuwepo kwenye hatua za awali za kuandaa content zetu. Sisi wenyewe, mimi nikwambie tu ukweli, tunajijua nani ni mkali, nani yuko hivi, nani yuko hivi. Na sidhani kama hata hizo tuzo zitaenda mbali sana na kitu tulichokifanya leo ni kuachia tu watu wanaopiga kura wapige kura, na mambo mengine yaendelee, lakini ni kitu cha kizalendo kuona kwamba mimi najipigia kura au nampigia kura mwenzangu. Kwa hiyo kura sisi ndio tumenomini, yani hamna mtu wa kumlaumu. Sasa wachekeshaji wamejichagua wenyewe, wamejinominate wenyewe. Kwa hiyo hapo ni kwamba serikali na BASATA na bodi ya filamu na kamati nzima wao wamejitoa kwenye lawama. Wajanja.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana.